Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tupo Ukonga eneo la Kipunguni B, na kilichonileta huku kama kawaida yangu na namna ambavyo mlivyonizoea ni kwamba tunapokuwa na project mpya mara nyingi sana huwa tunaanza na kuchukua video ya before and then baadaye tunaonyesha video ya sehemu ambapo tumefikia kwenye huu ujenzi. Kwa hiyo kwa hapa ambapo tumefikia ni kwamba tumeshaanza kuchimba msingi na tushaanza kuotesha tofali za msingi, na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ni ujenzi wa tofali za msingi unaendelea. Na hii ni ramani ya vyumba vitatu, lakini ni ramani fulani ambayo iko very simple. Kwa wadau ambao mnajitafuta, ningewashauri ukipata kiramani kama hiki, na imani kabisa huwezi kukwama. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hii ramani namna ambavyo mikato yake ilivyo na decoration zake zilivyo na kila kitu. Kwa hiyo ramani yetu kwanza ni hii hapa. Hii ndiyo ramani yetu kwa maana ya muonekano halisi, kwa maana ya body structure ni huu hapa kama ambavyo unavyoona. Hii ni ramani ya hidden roof, paa la kuficha, japokuwa watu wengi wamekuwa wanaziogopa, ila mimi na mara nyingi waga nawatoa mashaka kwa sababu hizi nyumba ni nyumba ambazo mimi nazimudu sana. Lakini tukija kwenye floor plan, floor plan yetu ni hii hapa. Hii ndio floor plan yetu, na ukitizama hapa, hii ni baraza ya mbele kwa maana varanda ya mbele, lakini hapa hivi kuna sitting room ambayo ni hii hapa, alafu kulia kwako hapa kuna dining na huku kuna kitchen na huku kuna mlango wa kutokea uani. Na ukirudi hapa sitting room, kwa hapa kuna corridor ambayo inakupa access ya wewe kuingia chumba cha kwanza ambacho ni hiki hapa, ni chumba single. Alafu kuna chumba cha pili hiki hapa ambacho ni chumba cha baba naweza kusema, ambayo ina dressing room yake pamoja na choo chake. Lakini kwa huku nako kuna room single, alafu hapa kuna public toilet. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo iko very simple. Na kwa wadau ambao wanatamani kujua hii nyumba ina ukubwa gani, hii nyumba ina ukubwa wa mita 11 kwa mita 9. Kwa hiyo kwa watu ambao wenye viwanja vidogo, hata kiwanja cha 15 kwa 15, hii nyumba inakaa na unapata fence na unapata na mambo mengine. Kwa hiyo ukihitaji hii ramani inapatikana, ukihitaji nikujengee alikadhalika pia naweza nikakujengea, na namba zangu za simu ndo hizo hapo. Kwa muonekano wa pande zote ni hizi hapa kama ambavyo unavyoona. Huu ni upande wa mbele, hapa ni ubavuni, huku ni nyuma. Nadhani kila kitu kinajieleza hapa kama kilivyo. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe ili uweze kujionea mipango na ili jengo namna ambavyo litakavyokuwa. Mkataba wangu mimi na bosi wangu hapa ni kwamba ili jengo mpaka linafika kwenye hatua ya double kozi, zile kozi mbili za juu ndio nitakuwa mkataba wangu unaishia hapo. Kwa hiyo ili uweze kujionea baadaye niingie ndani nikuonyeshe kama ambavyo unavyojuaga mikato na nini, inabidi usubscribe, lakini pia usiache kucomment chochote, usiache kulike. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.